E bwana, kimenuka huku kati ya timu A na timu B, sio Wasafi na Kings Music, wala sio Wasafi na Konde Gang, bali ni Zuchu na mamake na Wasafi huku. E bwana, Zuchu anasema sasa hivi mimi nimechoka, mnanidhalilisha kila siku. E bwana, unajua kabisa uko na mpenzi wako, lakini unakumbatia maex huku mnaongea pembeni. Sababu kuna baadhi ya videos zinasambaa hapa mtandaoni zikimuonyesha msanii Diamond Platnumz anaongea pembeni kabisa kule na mademu wengine. Pia kuna watu wake wa karibu kama vile wale mavixen wake Pisikali anawaalika, alafu anawakumbatia hadharani kabisa. Hili ni jambo ambalo Zuchu kidogo yeye ana halichukulii poa, yani Zuchu anaona kama hapa kabisa anachitiwa, nikiwa nachitiwa kabisa kabisa live live hapa nikiwa naona. Sasa anasema kabisa ameweza kuchoka, wampe tu vitu vyake aweze kuondoka, wampe tu akaunti zake, kila kitu, Instagram, YouTube, TikTok, kila kitu aweze kuachana na wao. Na hata pia mama yake naye, mamake Zuchu ambaye ndiye Khadija Kopa, anasema pia bwana, tupatieni vitu vyote, mtuambie mkataba wenu unasemaje, mimi nitalipa kidogo kidogo, kama ni mbwai iwe mbwai. Yani sasa hivi mamake Zuchu aka Khadija Kopa ameamua kwa kila kitu, hakuna kurudi nyuma. Maneno yamekuwa ni mazito haya mtazamaji. Sasa hivi bwana, tuangalie kama kweli Zuchu ataondoka pale Wasafi ama atazidi kukaa pale pale Wasafi tu, sababu mamake Zuchu amewaka moto, naye mamake Diamond Platnumz amewaka moto, sababu kuna tetesi nasema kuwa hapa kama wameachana basi itabidi mali ziweze kugawanywa. Lakini nikupe za ndani mtazamaji, hizi ni za ndani kabisa ambazo zinakuchipulia chini ya carpet kabisa, hujawahi kuzisikia kwengine, unazisikia hapa kwenye channel hii ya Umbea Media TV. E bwana, Diamond Platnumz ni mjanja, hawezi kufunga harusi ama harusi ile, kuna ile harusi ya ile ya kiserikali ile mtazamaji, inajulikana vipi? Unajua kuna harusi inafungwa kwenye kanisa ile ya dini, alafu na ile nyingine inafungwa kotini, alafu na ile nyingine ile harusi ziko mara nyingi, types of wedding. Nadhani sijui darasa la 7 kama unakumbuka hapo. Kidogo nimesahau mtazamaji hizo mambo ya darasa huko. Sasa huyu Diamond Platnumz yeye ni mjanja, hakufunga harusi eti ile ya kusema kuwa huyu ni mke wangu, mali zote tutagawanya iwapo tumekosana. Ndio maana unaona alifunga tu kindoa kile cha usiku. Alifunga, kuna ndoa alifunga saa 6 za usiku mwaka jana, haikuwa na cheti chochote, ni ustadhi tu, shehe njoo hapa, washa ubani, tule mishkaki, chai na mitai, bas harusi ndio ikaifunga, akaifungisha hivyo, sababu Diamond ni mjanja sana, anajua akifungisha harusi kubwa kama vile ile ya Jux, pale itahitajika, kuna mahali utahitajika usaini kabisa, huyu ni mke wangu, mali tutazigawanya iwapo tutakosana. Ndio maana unaona Diamond Platnumz hajawahi kufunga harusi kama hizo toka anze mziki mpaka mwisho. Ukiangalia hata wapenzi waliokuwa nao kina Wema Sepetu, mambo ni ya Wema Sepetu, akaja kuna dada fulani alikuwa anajulikana kama vile Penny, kuna Zari, Hamisa Mobetto, yani mambo tu ni yale, anakaa kaa na mtu, hakuna harusi kubwa inafanyika, basi sababu anajua yeye ni mtu fulani ambaye ni mchepukaji. Kwa hiyo akisaini mikataba ile ya harusi kabisa kusema kwamba iwapo tumekosana tutahitajika mali tuganye, itakula kwake. Ndio maana yeye anafanya hii michezo michezo yake hii. Diamond Platnumz ni mjanja sana kwenye masuala ya kibiashara ya kimuziki, anajua kabisa wapi hapa nikifanya hivi nitatoka na hivi. Ndio maana unamuona harusi kama hizo hawezi kuzifunga kabisa. Kitu kama hicho. Kwa hiyo hata Zuchu wakigombana pale kwa chana, akisema kwa tuganye mali, wakienda kotini, hakuna mkataba wote walioweka kusema kwa huyu ni mke wangu, tutaganya mali. Bas hakuna mkataba kama huo aliweka. Yeye aliweka tu huyu ni mke wangu, namuoa, taishi naye kwa dhiki na raha, bas. Lakini masuala ya mali, masuala ya mali kwa kuandikisha kotini kule hawajawahi andikishana Jambo kama hilo. Kwa hiyo bwana, sasa hivi mamake Zuchu alikuwa amekuja juu kweli timali zigawanywe, lakini hakuna kitu
Wangu kuna nguo mule naitaka.
Kwenye begi eh?
kama hicho ambacho
Eh.
Begi zipo huko.
Begi ziko wapi?
kitafanyika hapa. Hapa ni aidha
Kule.
Eh.
mkataba uvunjwe, Zuchu apewe akaunti zake aweze kujisimamia mwenyewe kimziki, hivyo tu.
Yeah, vae vile mimi vae hivi.
Na hata pia mkataba ukivunjwa Zuchu itakuwa bado pia yeye
Nafikaje pale sasa kwenye hilo begi?
Lazima tuende kule
Au
inahitajika aweze kulipia kulingana na
upande wa pili.
liko gani? Steve hawezi kunifungulia nirushie hapa.
mkataba ule ambao aliweza kuusaini pale kwa msanii Diamond Platnumz.
Nini?
Unajua Diamond Platnumz ni mjanja, ukiingia pale kama unasaini miaka 10, ni miaka 10 tu mpaka ishe ndo mkataba uvunjike.
Ziko kule. Yes, kuna nguo.
Lakini ukisema unataka kuvunja wewe, basi kuna pesa fulani huwa wameweka, mmekubaliana na umesign mwenyewe kabisa kuwa nikiondoka kabla mkataba, basi kuna kiwango fulani cha pesa mimi nitalipa. Na Diamond Platnumz anasema ushahidi huwa uko nao mwenyewe na anakurekodi na picha na kupiga, kwa hiyo huwa evidence zote yuko nazo, hakuna namna unaweza ukamtoroka. Bwana, mambo ya kugawanya mali na msanii Diamond Platnumz, tikisa wewe ni mke wake, bwana, hapa kwa mzee Chibu ama kwa Simba la Masimba Dangote inabidi uweze kusahau. Bwana, azidi kusubscribe, nitakuwa narudi tena na taarifa nyingine ambazo zinazidi kutrend hapa kuhusiana na wasanii wetu wa Bongo Flava.